Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu.
Kuliondokea wanabii, kulitokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kulitokea manabii katikati ya wale watu.
Yes.
Kwa hivyo nataka ujue wewe uko hapa, kuna manabii wa uongo unafuata.
Ndio.
Na ndio maana nasema Bwana fungua macho yangu, ndio nijue wale ninafuata katika mitandao.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeachana na Mungu wa ukweli, tunafuata waganga, tunafuata devil worshiper, tunafuata watu wako kazi.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Kama hakuna jina la Yesu, maji haitakusaidia.
Oh yes. Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Kamoti haitakusaidia.
Ndio.
Usidanganywe na mtu.
Mm.
Tunaabudu miungu.
Yes.
Tukisema ni Mungu wa kweli tunaabudu.
Sure.
Lazima uelewe na ufunguke macho.
Amen.
Ujue hawa watu unafuata kwa mitandao.
Amen.
Wanakuambia nenda uombe hivi, wanakuambia fanya hivi.
Mm. Yes.
Hizi ni maroho za wachawi waliotokea katikati ya watu, na watapeleka watu wengi jehanamu.
Kweli. Ukweli. Mm.
Wamekuja kupinga injili ya ukweli.
Yes.
Hawa ni adui wa injili ya ukweli.
Yes.
Shetani yako katika kipindi cha lala salama na anatafuta watu wa kwenda na yeye jehanamu.
Ndio. Mm.
Sasa watu wengi wamepitia hiyo njia ya kuingia jehanamu.
Ndio.
Si Mungu akutoe leo.
Amen.
Ngai ndagĩkweherie.
Amen.
Wewe ambaye Mungu alikuwa ananena mpaka asubuhi ya kwamba mumekamatwa mawazo na hizi mitandao.
Oh yes. Ndio. Yes.
Twe hamwe.
Mm.
Ati urerwo mitandao fanya hivi na hivi, chukua maji, ati unaonyeshwa kucalculate numbers.
Ndio. Yes. Mm.
Hiyo ni pepo.
Ishindwe.
Na hizo zinatumiwa na wachawi.
Ndio.
Na ndio unasikia manabii wa uongo wanafunga watu na numbers.
Mm.
Jokani huyu uguo.
Yes.
Si mnasikia kuna watu huwa wanafunga wengine na namba.
Mm.
Hiyo ni maroho ya uaguzi.
Yes.
Ni demon na ngoma ile shuke takoni na wira wa Ngai.
Niguo.
Wewe ambaye unaona kama ni mchezo, nisikilize siku ya leo. Si Mungu alikuwa amesema haya maneno?
Yes.
Msikilize nini hili neno? Kulitokea watu manabii katikati yetu,
Katikati ya wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo.
Aha. Kama vile kwenu kutakavyokuwa na walimu wa uongo.
Wa uongo.
Hawakuji kuambia neno la Mungu, wanakuja kujifaidi na nyinyi na kufunga mawazo yenu.
Mm.
Ukifikiria ni Mungu wa ukweli, unajikuta unaabudu maroho.
Yes.
Na kama kuna kitu kama hiyo umeweza kufuata, kama uko na hao watu katika mitandao, unawafuata usiku na mchana, na kwambia umeelekea katika shimo.
Mm. Ndio. Yes. Mm.
Umeacha Mungu wa ukweli, umefuata mapepo.
Ndio.
Kuwa macho sana.
Amen.
Jana Mungu aliniambia hawa watu wameingia kwa mashimo.
Mm. Ndio.
Watu wametokea na maneno ya ambaye haiwezi, yani unasikia maneno watu wanafuata na unasikia hapo umetusaidia, hatukuwa tunajua.
Najua.
Hapo unajua nini?
Mm.
Unaambiwa maji itakusaidia, maji matingĩgũteithia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maĩ matingĩka atĩa?
Matigĩtũteithia.
Tikigũteithia.
Haitakusaidia. Hebu tusomee kidogo tusikie.
Amen.
Kijana, kesho ukumbuke ujue. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali nilikuwa nimekuambia kesho nitakutuma. Kuwe macho sana. Sawa sawa? Kuwe?
Macho.
Yeah. Maana Mungu ananiambia utaenda uache gari hapo. Usahau kifunguo kwa gari. Sikia imeenda. Kama macho.
Macho.
Utaenda uache kifunguo na uende uingie hiyo ofisi nilikwambia uende. Kiacha gari hapo nje, utakuta gari hakuna. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Ashindwe in the name of Jesus.
Shetani,
Ashindwe katika jina la Yesu.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
shetani ahotwo
Ahotwo.
Oh.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mm.
Okage mũcerere.
Mũcerere.
Anakuja akiwa amechelewa.
Amechelewa.
Kwa hivyo katikati yetu kulitokea watu ambaye ni manabii
Mm. Wa
Wa uongo.
wa uongo.
uongo. Mm.
Wanasemaje?
Watakaoingiza kwa werevu ushushi wa kupoteza.
Watakapoingiza na werevu ususi wa kufanya nini?
Wa kupoteza.
Hiyo ni verse.
Verse 2. Tuko tu verse 1.
Okay, tuendelee.
Wakimkana hata Bwana aliyewanunua.
Wakimkana Bwana aliyefanya Nini?
Wanunua.
Aliyewanunua.
Aliyewanunua. Tena aliwanunua kwa damu. Si watu wengi wako kwa mitandao sasa.
Amen. Yes.
Sinawaambia watu, wanaambia watu watoke kwa kanisa. Si hata wanakuja life life. Na wanasema kazi yetu ni kutoa watu kwa kanisa.
Yes.
Sio kanisa, usifikirie ni hii, si hii mjengo, unatolewa Mungu ndani yako.
Hapana. Yes.
Nĩ Ngai ũrarutwo thĩinĩ waku.
Wakwa.
Kuwa macho kwa sababu ya hawa watu.
Amen.
Hii mambo yote ilikuwa imenenwa. Si ni kweli?
Yes.
Manabii walikuwa wameona hii kitu. Wakati huu ulikuwa umetabiriwa ya kwamba itakuja na itatimia.
Yes. Ndio.
Utatolewa Mungu ndani yako.
Yes.
Yule Mungu ambaye unajua utapelekewa, utaletewa Mungu wa kuabudu na maji. Yaani unaweka maji mbele yako unaiombea. Ati na inakufanyia miujiza. Usidanganywe na mtu.
Amen.
Amini Yesu.
Amen.
Ndiye ako na ukombozi, ndiye ako na uponyaji ya maisha yako.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiona Mungu akisema hivyo, anajua katikati yetu kuna mtu ameingia kwa hiyo mitandao na ameanza kufuata hawa wachawi.
Ndio. Yes. Ndio.
Usikubali kuibiwa mawazo.
Amen.
Fuata huyu Mungu hata kukikauka.
Amen. Amen.
Wednesday tulisema kama unataka kufika mahali Mungu alikuambia, lazima ulipe gharama, ni lazima ulipe.
Ndio. Yes. Gharama. Amen.
Kaa kwa utakatifu, kaa kwa Mungu, lakini umwambie nifungue macho.
Amen. Amen. Amen.
Sasa tuko na confusion moja. Mungu wa ukweli ni nani? Watu wamechanganyikiwa.
Ndio.
Ngai wa mani uri kuri. Atiguo.
Niguo.
Si hata wewe umechanganyikiwa ni mgani? Sababu huyo akikuja ako na Mungu.
Ndio.
Mwingine akikuja anakuambia hii ndiye Mungu. Mwingine akikuja anatokea pale anakuambia njia ya Mungu ni hii.
Yes.
Mwingine akikuja anakuambia hakuna mambo ya kanisa iliisha.
Ehe.
Thiĩ nyũmba ũkahoere nyũmba. Si wamejaa hivyo?
Yes.
Si wako kwa mitandao, hata kwa barabara na spika, na wanaongea na wanasema ahunjia ti a marĩa maheni. Si wote wako kazi?
Niguo. Wako kazi.
Si ndivyo wanasema?
Yes.
Wacha niwaambie, huu ni wakati wa mwisho.
Amen.
Huu ni wakati wa mwisho.
Oh, yes.
Na utatolewa Mungu ndani yako ukicheza. Ukoragwo uri kuo kanitha, yani kwa kanisa uko, lakini spirit yako haiko hapa.
Niguo. Yes. Kweli.
Sasa wanawang'oa karama za kiroho. Tuko pamoja?
Yes.
Mungu anatolewa ndani yenu. Tuwe hamwe.
Yes.
Na tuthomere na ihenya.
Wakijiletea uharibifu usiokawia, na wengi watawafuata ufisadi wao.
Aha. Ehe. Na wengi watafanya nini?
Watafuata wao.
Watafuata ufisadi wao. Watu wengi watawafuata. Hata saa hii wengi wako kwa mitandao.
Yes.
Wengi wanasema mimi siwezi hata kutoka kwa nyumba. Mimi naabudu nikiwa kwa kanisa, kwa nyumba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi hawaendi kutafuta Mungu.
Hapana.
Hapana, wametolewa Mungu.
Yes.
Wanaambiwa hata hakuna Yesu.
Yeah.
Ona kweli.
Amen.
Tigai guthaka.
Niguo.
Waigua gwaku muthuri nĩ aingĩra maũndũ-inĩ mangĩ, ũkamenya nĩ demon yarehwo gwaku.
Oh yes. Niguo.
Ukisikia mke anakuambia tunataka kwenda mahali fulani kuchinja, ujue wewe na familia yako mumeingia katika demon worshiping.
Oh yes.
Ni kuworship demons. Ni ngoma iraitĩrwo thakame.
Niguo.
Na ndio maana watu unaona wamefinyiliwa sana. Si nimekuwa na mtu hapa, tunaombea mtu hapa, amepeleka, ameambiwa lete goima 7 na 400,000 cash, shida ya mtoto iishe. Iliisha ama haikuisha?
Haikuisha.
Iliishia wapi?
Hapo.
Yaani alikuwa amezunguka kila mahali, agathiĩ agetio 400,000 cash, agatwara cie hau na ngoima 7 ikang'eo akionaga, inakatwa kichwa akiona hapo ati mtoto apone. Badala mtoto kupona anagojeka zaidi. Last year December 24 alileta mtoto wapi? Huyo mtoto alipona kama hakupona?
Alipona.
Mambo ingine tuache kucheza. Mahali unaingiza hii miguu, mahali unapeleka mawazo yako, unaingia katika shida.
Amen. Amen.
Unatolewa madhabahu ambaye hutaweza kujitoa ndani yake.
Yes.
Sisi ndio tunajiingisha kwa madhabahu ya shida.
Ndio.
Bwana sifiwe.
Amen.
Unakuta unaambiwa utoke kwenu, uthie ugatwarire andu thakame, mugaite thakame. Hiyo ukimwaga umepatia shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungukeni macho,
Yes.
Amen.
sababu katikati yenu kutakuja manabii wa uongo ambaye watafuatwa na watu wengi na wataacha Mungu.
Oh yes. Yes.
Wengi wameacha Mungu, wako katika njia ya jehanamu.
Ndio.
Sijui kama tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Yes.
Hii shida yote ilitoka wapi?
Thĩna waku woimire kũ? Wapi uliingiza miguu yako?
Ndio.
Ni kũwĩtĩtio ngoima ũgathĩnje? Ni wapi umeitwa na unaambiwa unapelekwa? Maana mnaendaga usiku, kanisa mnakuja mchana na mashida na kufinyiliwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue miguu yako iliingia wapi.
Oh yes.
Ndio maana unapitia hii challenges. Tuko pamoja.
Amen.
Watu wa Mungu wamejichanganya, lakini anasema wakujue Mungu. Endelea, endelea, soma, anza hapo.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue wewe Mungu tu wa pekee wa ukweli.
na Yesu Kristo aliyemtuma.
Kwa hivyo hao wanapiga Kristo na wanasema ya kwamba hakuna Kristo. Hao wamepotea njia.
Ndio.
Wanalia, wanapitia challenges, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa waganga, mwisho mwisho baada ya magonjwa wanarudi wapi? Kwa madhabahu. Tiga guthaka na Ngai.
Yes.
Amen.
Wacha kucheza na Mungu.
Amen.
Fuata Mungu wa ukweli.
Amen.
Amen.
Na Mungu wa kweli ni nani? Ni mmoja wa pekee.
Amen.
Na Mungu anakuambia uamuke utoke kwa usingizi.
Amen.
Waefeso 5:14. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Waefeso 5:14.
Tano.
Maana watu wako kwa usingizi. Mitandao imekuja kukutoa kwa Mungu.
Yes.
Ulikuwa umeenda kwa njia mzuri, lakini ukasikia mtu agakuruta Ngai thĩinĩ waku.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona ndugu yako ameanza kuingiza miguu kwa hao watu, anza kuomba na kukemea hiyo roho, sababu mnaelekea kuabudu miungu.
Ndio. Amen.
Kana tigu?
Niguo.
Yes. Inasemaje? Amuka.
Hivyo husema, amka wewe usikizaye,
Aje. Amuka wewe usinziae,
ufufuke katika wafu,
ufufuke katika wafu. Sijui kama mnaelewa.
na Kristo atakuangazia.
Na Kristo atafanya nini?
Takuangazia.
Amuka wewe usinziae.
Amen.
Imagine uko hapa na siongei kusinzia ya usingizi. Nasema amuka wewe usinziae. Wewe ambaye unaona mambo tu ni kawaida. Wewe ambaye unadanganywa na watu. Uko katika kifungo. Uko katika usingizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu anakuambia amuka wewe usinziae. Hebu rudia tena.
Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu.
Ufufuke katika Kwa hivyo kuna watu wako lakini wamefanya nini?
Wafu.
Wamekufa. Ndauga kwĩna andũ mekuo no nĩmekĩte atĩa?
Niguo. Nĩmakuĩte.
No nĩmakuĩte. Ngai witũ ndakĩmariũkie, amarute kũrĩa guothe mũrĩ.
Amen. Amen.
Ukisikia ndugu yako au dada yako au mke wako ameanza kuingia kwa vikundi, omba Mungu na uambie Mungu, miungu yote haitaletwa hapa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Oh yes.
Ambia Mungu, nimefunga malango yote.
Amen.
Hakuna kuabudu mashetani kwa familia.
Amen.
Macio nĩmo maũndũ marĩa matũreheire thĩna. Hebu sikia, katika familia zetu tunapitia challenges kwa sababu ya kitu moja.
Ndio. Yes.
Zamani babu zetu walikuwa wanatumikia demons.
Yes.
Wĩtĩkie kana ũrege.
Niguo.
Na ndio maana wengine walikufa, unasikia guka alikuwa mtu mkubwa, baba yangu alikuwa mtu mkubwa, lakini wakati alikufa familia ikasambaratika.
Yes.
Ni kweli?
Ni kweli.
Angalia hapa, kuna wakati wazazi walipokuwa, amen,
Amen.
Amen.
kulikuwa na majani, kulikuwa na kahawa, ng'ombe walikuwa mingi, hata kulikuwa na kagari pale nje.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati wazazi walikufa, kuona na gererio na guoko kule kulikuwa kwa fulani.
Niguo. Yes.
Ni kweli?
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Kwa sababu katika familia labda soso ama guka walikuwa wameenda, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Walikuwa wameenda wakaleta miungu katika familia.
Yes.
Twĩ hamwe?
Yes.
Kana ti andũ a Ngai?
Niguo.
Mathire makirehe kĩ?
Ngai ng'eni.
Ngai ingĩ.
Mathire makirehe Ngai, walienda wakalete miungu.
Ngai ng'eni.
Sasa wakati walikufa, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wakati wazazi walikufa, kukakosa mtu wa kuendeleza ile uganga.
Yes.
Tunanyitana?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata huko wakati wazazi walikufa, gũkĩaga mũndũ wa gwĩka atĩa?
Twarithie na mbere.
Sijui kama tunaelewana.
Mm.
Ni mranyita.
Yes.
Nilikwambia usiniambie mama yako ni mzuri sana ama alikuwa mzuri sana.
Ndio.
Wacha kumtolea ushuhuda.
Yes.
Angĩkorwo wewe haha no thiĩte nginya gwa thuri rĩ, kama wewe uko hapa na umeenda mpaka Katongora, umeenda mpaka Kitui, uko Kazonzozi,
Mm. Ehe. Mm.
uthiĩte nginya Gaturi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Yes.
Ilikuwa siku gani? Nilikutwa na msichana. Siongei wale wawili walinikuta wakinunua mbuzi. Juzi nilikutwa na msichana, na huyo msichana alikuwa akuje leo. Alinikuta mahali nilikuwa naombea, akasema siku anakuona mahali huko, nimeitwa na maombi yako. Alipokuja akaniambia vile sijui nini sijui nini. Mungu akaniambia huyu ako na madhabahu ya Waislamu. Nikamuuliza madhabahu ya Waislamu ulitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia ai sijui. Nikamwambia Mungu wangu si wazimu, anajua vile anasema, anajua vile anasema.
Nasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaa sasa ndio alifunguka, akaniambia nilipelekwa Mombasa na mtu kwa Muislamu, nikapewa ubani sijui na nini. Kuanzia siku hiyo alifutwa kazi, alipitia challenges mingi sana. Tuko pamoja?
Mm.
Hii wiki nimejionea mambo. Tumekataa Mungu wa ukweli. Ile challenges yako nayo ni mingi sana.
Yes.
Friday nikapigiwa na mwingine kutoka sijui wapi. Akaniambia mtoto wake hatembei. Nikamwambia kama mtoto hatembei na umempeleka hospitali, na wewe niambie umeenda wapi na wapi. Hata jana nilikuwa kwa mganga. Tuko pamoja?
Mm.
Na nasema hiyo nikiwa mbele ya Mungu, nikiwa kwa madhabahu. Tuko pamoja? Wacha niwaambie, Ngai ndanyũrũragio.
Mhm. Nĩguo.
Kĩrĩa ũkahanda kĩu nĩkĩo ũkagetha.
Nĩũkagetha. Yes.
Tunacheza na Mungu, tunasema tuko na Mungu, lakini tunaingiza miguu yetu katika nyumba za wachawi na waganga ati tukitafuta uponyaji.
Ndio. Mm. Yes. Oh yes. Mm.
Tunajitana.
Yes.
Huyo mtoto hatembei, lakini ananiambia nilipoona mtoto amekataa kupona, mama akanipigia simu akaniambia nimpeleke nyumbani.
Ndio.
Nilipompeleka nyumbani, sasa jana tulikuwa kwa mganga, lakini last week bado tulikuwa kwa mganga na tukaona huyo mganga hana nguvu. Sasa nikamuuliza, rĩu nĩ mwoka kwĩ mganga wa gatatũ?
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo nilimuuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ ũĩ kũrĩa umĩte, nĩ harĩa ũkiraga, ni vile unanyamaza na shida yako, unajua mahali umeingiza miguu, nĩ ũĩ ciĩko iria wĩkĩte, ũrenda tũtinde tũgĩthiũrũrũka, unataka tu tuzidi hapa tukizunguka, na unajua mahali ulitoa shida zako.
Yes. Nĩguo. Mm. Yes. Biũ. Mm. Yes. Ndio.
Siturudie Mungu wa kweli, situachane na shortcut.
Amen. Amen.
Baba walikuwa na miungu, nyanya walikuwa na miungu, na sasa wanataka na sisi tutumikia hiyo miungu.
Ndio. Yes. Mm.
Lazima tuachane na hiyo miungu na turudishe Mungu wa ukweli katika familia zetu.
Amen. Amen. Amen.
Sema washindwe, sema hizo demons zishindwe kwa jina la Yesu.
Washindwe. Hizo demon zishindwe kwa jina la Yesu.
Ambia Mungu akufungue macho.
Amina.
Ambia Mungu akufungue macho. Hiyo nyoka unaota nayo kila siku, hiyo pepo unaota nayo kila siku, ujue ni miungu iko katika familia.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona watu wanaweka mpaka nyoka wapi?
Amen.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba. Mm.
Hii roho ilitoka wapi?
Ndio.
Tumesema Wakikuyu walikuwa na miungu ya wapi? Ya mlimani.
Mlimani. Mm.
Mnakumbukaga wakati tulikuwa tunaangalia mambo ya hata hiyo unasoma, kuna miungu inaitwa Omieri. Nani anajua? Omieri ni miungu ya kutoka kwa Waluo.
Huyu.
Ni kweli?
Ni kweli.
Omie ni demon ya nyoka ambayo ilikuwa na futi 16.
Omieri. Mm. Mm.
Tuko pamoja?
Yes.
Na uzito wa kilo 58.
Mhm.
Tuko pamoja?
Yes.
Walikuwa wanaiabudu.
Mhm.
Wanaenda wanaiabudu.
Ndio.
Si ni kweli?
Yes.
Hiyo miungu ilikufa 1987. Na wakati ilikufa watu wakaanza kuweka nyoka kwa nyumba na kwa nyungu. Na hata mbeleni walikuwa wanaiziweka, sababu Omieri ilikuwa ni demon, ni nyoka. Walisema ni ya kuleta bahati, bahati nzuri kwa familia. Ya, kile ungetaka Ni kweli unafanya nini? Unaenda inakupatia. Ni nyoka, lakini wanasema ni miungu. Wanamuita Mungu. Mwathani agocwo.
Amen.
Mpaka wakati Mungu aliona hapana, nĩmwoka mũno. Lazima nitoe hii miungu. Hii demon lazima itoke. Itoke huku. Akaachilia kombora ya moto. Kichaka ikachomeka. Omieri akachomekea wapi? Kwa hivyo ni fire peke yake inaweza kumaliza,
Ndio.
Nyoka.
Nyoka.
si kitu kingine, ni kuachilia kombora ya moto.
Mm.
Yes.
Amen.
Omieri ilikuwa inaabudiwa.
Mm.
Ilikufa 1987 kutoka huko kwa hivyo hao walikuwa wanaenda wanaabudu hiyo nyoka.
Mhm.
Ta imagine mkiabudu nyoka.
Mm.
Na ndio maana unaona watu wanaziweka, inapatiwa maini, inapatiwa uji.
Mm.
Yaani unakuta mtu ameweka nyoka kwa nyumba, inapewa mayai, inapewa mpaka kuku, inapewa mpaka mayai hapo, inapewa uji, inanunuliwa maini na inapewa.
Mm. Mm. Mm.
Tene Ngai.
Mm.
Haria hothe Ngai icio irĩ, twoiga ti Ngai, na irokua na zikufe katika
Eh, ti Ngai irokua.
Sichomeke katika jina la
jina la Yesu. Na hizo ndio huwa zinawaletea shida, kwa sababu wazazi walikufa wakaziacha.
Mm. Ndio. Yes.
Huwa wanaziweka kwa nyumba, zingine wanaweka kwa nyungu na inazikwa, na spiritually zinawekewa vitu hapo zinakula.
Mm. Oh yes.
Sijui kama mnaelewa.
Yes.
Tukani mnanyita ũhoro ũcio.
Nĩguo.
Wakati wazazi wamekufa, mnabaki mkiteseka kwa sababu mumeachana na hata hawakumwambia ati muendeleze hiyo miungu.
Mm. Yes. Mm. Ehe.
Walikufa ghafla bila nyinyi kujua kuna kitu.
Ndio.
Sasa hiyo miungu inadai damu, ndio maana unateseka.
Yes. Mm.
Ndio maana unafanya nini?
Nateseka.
Nateseka.
Kwa sababu hamukuendeleza hiyo mapepo, na kwa
Yes.
Yes.
sababu hamukuwa mnajua, badala ya mumalize hiyo roho na mulete Mungu wa ukweli,
Ndio.
Yes.
bado mnatumikishwa na ile spirit.
Yes.
Mhm.
Na ni ile iko katika Jeremia 44 verse 16. Twĩ hamwe andũ a Ngai, nataka uanze kukagua familia yenu kama kuna miungu iliabudiwa na bado iko katika familia yenu, hamukuweza kuiua.
Yes. Amen. Oh yes.
Si leo tuue Omieri yote.
Amen.
Sema Omieri ikufe kwa jina la Yesu.
Omieri ikufe kwa jina la Yesu.
Haya, tigai kuona tarĩ ithako.
Nĩguo.
Ukisikia soso alikuwa mchawi, baba yako alikuwa mchawi, guka alikuwa mchawi, na haukujua vile walimalizia, ujue katika familia kuna madhabahu.
Mm. Yes. Yes. Mm. Oh yes. Ni kweli.
Wengine walikuwa wanatoa watu wanatoa kafara za watu.
Yes.
Unasikia fulani aliroga mtu akakufa, huyu alirogwa na fulani.
Ndio. Ndio. Yes.
Hiyo madhabahu bado iko na inaendelea namna gani?
Mm.
Unakuta kwa familia, kuna mama mwingine alinipigia kutoka kwa social media, kwa ile ya Gachau ile nilikuwa naenda.
Mhm.
Huyo mama akaniambia niko na wasichana 13 na wote wakifikisha miaka 15 kila msichana anatoa mimba. Hata yeye mama yake alikuwa ametoa mimba akiwa na miaka 15.
Ndio.
Kwa hivyo kuna human sacrifice zinaendelea kwa hiyo familia mpaka wakati ataondoa hiyo roho.
Yes. Ndio. Amen.
Hapo ndipo unagundua katika familia, huyo mtoto angalie, katika familia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika familia yenu kuna watu walikuwa wanatolea Mungu miungu watu, human sacrifice. Unakuta mimba inatoka inajitoa, unajipata kwa kila familia watu wanatoa mimba. Hii shida inatoka wapi? Human sacrifice. Munaendelesha bila kujua. Pepo imekuwa na kiu ya damu, munaendeleza hizo maroho. Ndio hiyo kitu imekasirisha Mungu.
Mhm.
Ndio maana Mungu siku ya leo amekasirika na ameachilia watu.
Yes.
Hata hujui Mungu wa ukweli ako wapi, kwa sababu umechanganyikiwa.
Mm. Mm.
Madhabahu ya soso ya hiyo miungu, madhabahu ya human sacrifice, bado mnaiendeleza bila kujua.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Lazima miungu itoke kwa familia zetu,
Amen.
Amen.
tulete Mungu wa ukweli.
Amen.
Amen.
Kama sisi ni Wakristo, ni lazima tutembee na Ukristo.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sababu ilitendeka na ikaendelea, sasa tunaikomesha siku ya leo.
Amen.
Kama kuna miungu inaendelea kwenu, Bwana Yesu asifiwe, na
Oh yes. Amen.
Amen.
hamjui, tuifikishe mwisho leo na tuite Roho wa Mungu.
Ndio. Amen. Yes.
Kwa nini uko kwa kanisa ukiweka biashara haifaulu?
Ndio. Mhm.
Sababu kuna madhabahu inaendelea.
Yes.
Tiga guthaka na kigongona gĩa thakame.
Yes.
Nĩguo.
Wacha kucheza na madhabahu ya damu.
Mm.
Human sacrifice ni moja kati ya zile ziko level ya juu sana, na ndio maana unakuta katika familia hakuna wa kusaidia mwingine.
Mm. Yes. Ndio.
Hawa watu waliteswa na hii pepo mpaka Wakapitia uchungu sana.
Oh yes. Ndio.
Inasemaje?
Neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana, sisi hatutakusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi kwa roho labda mnaniambia hivyo.
Mhm.
Yeah. Hili neno unaweza tuambia hatutafanya nini?
Hatutakusikiliza.
Hatutaachana na hiyo miungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe una facet familia yenu, bloodline.
Amen.
Unaangalia kuna miungu yote ilikuwa huko. Unaanza kupigana nayo. Mwathani agocwo.
Amen.
Ugacerera muciĩ wanyu, history ya family, historia ya familia, unataka kujua kulienda namna gani?
Nĩguo. Mm.
Babu alikuwa nani wa pande wa mama? Babu wa pande ya baba walikuwa wanakaa namna gani? Walikuwa wanatoa madhabahu gani?
Oh yes.
Maana Ngai oigaga nĩ Ngai wĩ ũiru, agakinyĩria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa mbere nginya rwa kaigana mpaka fourth generation.
Yes. Mm.
Mutapitia challenges, ndio maana tunateseka.
Ndio.
Thĩna witũ woimire ku? Hii shida yote tunapitia ilitoka wapi?
Mhm. Oh yes.
Na mpaka siku ya leo tunaendeleza hizo madhabahu sababu soso walisema koguo soso nĩoigĩte atĩ thutha wa mĩeri ĩnana rĩ, after 6 or 8 months tunakutana, tunachinja, tunakula pamoja.
Ndio. Mm.
Ĩta nyũmba ya fulani, ati ithuĩ nyũmba ya fulani rĩ, soso walisema mwezi wa 8 tarehe fulani tunakutana, tunakaa chini, tunakula pamoja na tunaomba.
Yes. Eh. Mm. Ehe. Mm.
Munaomba demon.
Mhm.
Twĩ hamwe tondu soso
Yes.
Nĩaugire.
Nĩaugĩte.
unakuta kila mwaka mnaenda kwa kaburi kana tiguo atĩ twoka kũguũria kĩ mũtharaba.
Mhm. Nĩguo. Mũtharaba. Mm.
Hiyo ni kuabudu maroho ya makaburi, na ni lazima tukomeshe hiyo, turudie Mungu wa ukweli.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Mungu alikuwa anaambia Israeli, mkifika huko mvunjavunje madhabahu yao yote,
Ndio. Ndio. Amen.
munage ngai ciao ciothe.
Amen.
Niguo kana tiguo?
Nĩguo.
Nĩguo.
Sasa ndio maana watu wa Mungu wamechanganyikiwa, kwa nini niko kwa kanisa na sibarikiwi?
Mm.
Ona ndũngĩmenya mũndũ wĩ kanitha, ona hata afadhali yule ako pande ule mwingine, sababu hiyo at least anaonekana amekaa vizuri gukira we ndwĩyũĩ.
Ndio. Mm.
Na ndio tunasema Mungu akufungue macho ujue shida yako ilitoka wapi.
Mhm. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuria wagĩrĩte magongona kila mahali uliendea hiyo madhabahu ifike mwisho kwa jina la Yesu.
Nĩguo. Yes.
Katika jina la
Name of Jesus.
Wale walioleta madhabahu kwa familia zenu, hiyo madhabahu ifike mwisho.
Oh yes. Ifike mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tũragiĩka nĩkĩ? Tondũ cũcũ nĩmekire, babu walifanya hivi.
Nĩguo. Yes.
Kuna madhabahu kwa familia zetu, ndio maana tunapitia challenges.
Yes. Ndio.
Lazima tutembelee hiyo madhabahu na
Amen.
Amen.
tuivunje, tuibomoe yote, kama vile Mungu aliambia Gideoni, nenda kabomoe madhabahu ya baba yako mpaka madhabahu ikuje chini,
Yes. Yes.
Oh yes.
ndio tuinue Mungu wa ukweli.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nĩguo mwambie kuona change.
Nĩguo.
Lakini hawa watu wakamwambia, hata ufanye nini,
Yes.
Oh yes.
hatutakubali kukusikiza.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutabomoa hayo madhabahu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Inasemaje?
Lakini bila shaka tutalitimisha kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia mfupa malkia wa mbinguni.
Sikia, ati tũgwĩka ũrĩa ithuĩ tũkwenda, tutafanya vile sisi tunataka.
Mhm.
Lazima tuchomee miungu ya angani ubani.
Ndio.
Huyo sio Mungu wa ukweli.
Yes.
Tũrauga ũcio ti Ngai wa ma.
Yes.
Eh.
Hapana, huyo sio Mungu wa ukweli.
Ndio.
Hiyo ni miungu ilikuwa katika familia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hii roho lazima iondoke.
Iondoke kwa jina la Yesu.
Wacha kwenda ukiwa umebeba mizigo ya babu. Yaani ukitembea kuna mtu anaweza kufunguka macho aone ukiwa na mtu amekufuata nyuma yako.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aone mizigo umebebeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walifanya, walisema, si ujitenganishe na madhabahu ya kwenu.
Amen. Ndio. Amen.
We ni wewe, tigana na magongona makwanyu.
Oh yes.
Wachana na madhabahu ya kwenu.
Eh.
Ambia Mungu wa ukweli arudi kwenu.
Amen.
Nyoka iria ciĩ thĩinĩ wa mũciĩ wanyu ikue.
Amen.
Mbĩa cia ngoma, hũngũ cia ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes. Ikue. Amen.
Amen.
Haya, aha.
Na kumumiminia sadaka za kinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu.
Unasikia eh? Kama vile tulitenda sisi na baba zetu na wafalme. Kwa hivyo baba zao walikuwa wanamwaga damu. Wakikuyu mnajua kuna wakati wazee wanamwaga na nini?
Pombe.
Pombe.
Yes.
Mm.
Niguo kana tiguo?
Nĩguo.
Ah, reke twarie andũ a Ngai.
Yes.
Simwache tuongee ukweli. Si kuna wakati ukienda mpaka sijui rurasho sijui wapi, hata wakikunywa wanasema reke twambe twike atia?
Mm. Ithuĩ.
Tuitire.
Ngomi. Mm.
Arĩa mekire atia?
Makuire.
Mambe meke atia?
Manyue.
Hiyo kitu usione kama ni mchezo. Kama kwa familia kuna mtu anapatia hiyo ngome, ujue mumeziinua. Ndio maana unakuta unaota na hao shosho au guka. Hii mambo yote ni Ngai twaregire, tukifuata Ngai ingĩ.
Nĩguo. Yes.
Tulikataa Mungu wa ukweli, tunafuata miungu.
Ndio. Mm.
Hiyo pepo lazima ichomeke kwa jina la Yesu.
Mm. The name of Jesus.
Hiyo ukonaga we huoni, unakuta kijana wa miaka 25, miaka 18 akiwa na ile baki, ati rĩu tigo gĩka atĩa hivyo. Hujaiona?
Wako.
Maiugaga ũguo ti gũkĩrĩrĩra bũrũri. Nĩ bũrũri mareka atĩa?
Mararĩrĩra.
Haya, si ni kweli watu wa Mungu?
Yes.
Hii usione kimchezo, iko na meaning kubwa sana katika rohoni.
Mm.
Katika rohoni iko na meaning kubwa sana. Unakuta wasichana wanatembea wakiwa wameweka vitu kwa viuno. Kiuno unaona watu wameweka zile nini? Tunaziita zile vitu ya tu beats fulani. Hiyo kitu usichukue kimchezo.
Mhm.
Zimepelekwa kwa waganga na umeletewa. Zingine unaona wanafaa mguu moja.
Mm.
Wacha kucheza. Hiyo ni madhabahu na itakumaliza.
Mm. Yes.
Iko na meaning.
Ndio.
Si mnaona huyu mzee anatembea kwa mitandao akitafuta wachungaji ati wamuombee.
Mm.
Si mliona huyo mzee nilikuwa nimemwambia hapa asubuhi? Anatembea kwa hizo ma station za YouTube akisema atafutiwe mchungaji wa kumuombea, maana yeye alienda Tanzania akapewa jini ilikuwa inamuonyesha mahali ati anafuta sigara hivi, akipiga hiyo moshi inamuonyesha mpaka mahali pesa iko. Anaenda anatoa, akipata 800,000, 400,000 anaipeleka kwa kaburi usiku akiwa uchi. Ni mwiyoneire mundu ucio? Nani amemuona? Wewe umemuona? Hata wewe umemuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ufunguke macho.
Amen.
Hata ukipata 500,000, ngiri magana merĩ ma 50, unapeleka usiku kaburi iliyo karibu na wewe, na upeleke na kuku mzima ambaye ni ile ithiũrũrũkaga ikiwa imeiva na chips, na kuku ingine ambaye iko uhai, na uikatie hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Umwage damu, uende dakika 15 pale, alafu urudi uchukue kile utapata hapo. Unakora zimekuliwa zote. Na wewe askari, hata ukiiba hakuna mtu atakuona. Ukikosa kufanya hivyo unauliwa. Na hana hata shilingi moja. Sasa anaomba hata kwa kukaa. Totiga guthaka na ngoma. Ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ.
Nĩguo.
Toa roho yako katika kuabudu kwa mashetani.
Mm. Amen.
Tutoe roho zetu mahali zimewekwa.
Amen.
Ili kuteseka yote tunateseka na tunaita jina la Yesu ni kwa nini?
Mm.
Sababu kuna kauchafu bado kamejishikilia kwako.
Ndio.
Toa hii roho katika anga yako na maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati aranengerwo karũa kagozi tu kadogo, kagozi kanatoshana hivi, anafungilia hapa. Akitaka kwenda kuiba anakanenea, uniambie mahali kuna pesa. Kakifika mahali kuna pesa kanalia, kanaanza kulia, anajua oh, huko kuna pesa, anaakisa sigara. Akitoa moshi inakuwa nyoka, inamuonyesha, anaifuata mpaka kwa kibeti. Hahe ngiri inyanya. Shaitani ewira, sababu hii ni wakati wa mwisho. Lazima ufunguke macho. Tumikia Mungu wa ukweli.
Amen.
Wachana na shortcut.
Amen.
Hiyo shortcut inapeleka watu kwa kaburi.
Yes.
Haitakusaidia.
Ndio.
Tafuta Mungu wa ukweli.
Amen.
Maana Biblia imetuambia naye uhai wa milele, uzima wa milele ni wa kujua Mungu wa ukweli na wajue Yesu Kristo uliyetuma.
Ndio. Amen.
Kuna watu wanajua uganga.
Yes.
Ndio maana unaona hata hawana aibu.
Mm.
Wanakupigia wanakuambia ira ndirarĩ kwa muganga.
Eh.
Nĩguo ũke gũtesti Ngai wakwa.
Mm.
Ngai aromahonokia mamumenye.
Amen.
Wajue Mungu wa ukweli. Si Mungu awasaidie.
Amen. Wasaidie.
Hao ndio tumeitiwa.
Mm.
Sababu watu wameibiwa.
Yes.
Isaiah 42 verse 18 inasemanga, verse 22 inasemanga watu wangu wameibiwa na wamekuwa mateka. Wako katika mashimo.
Oh yes.
Kuna watu wako katika mashimo, uliingizwa na mzazi, uliingizwa na mila za kwenu.
Ndio. Yes. Yes.
Kuna watu wako hapa, ukizaa mtoto lazima apelekewe susu akanyolewe.
Ndio. Oh yes. Yes.
Hiyo ni kuworship demons.
Mm. True.
Tunaongea ukweli ati wi haha na cucu nietereire mwa
Yes. Mm. Mwana.
kana akarengwo ndwa ucio ni Ngai, sio Mungu.
Ndwara. Hapana.
Tuko pamoja?
Yes.
We ndunaga andũ maroiga rũciũ nĩ ngathiĩ na ngari ya ũtukũ nĩgetha mwana geke atĩa akenjwo.
Mhm. Akenjwo. Mm.
Ndĩrĩ ũcio nĩ Ngai.
Hapana.
Tumeabudu miungu na tunacheza na maisha.
Yes. Ndio.
Tutige itherũ, tiga itherũ, wacha kujiingiza.
Yes. Yes. Yes.
No arehire ũndũire. Nani alilete tradition? Si ni elders na ancestors.
Mm.
Nani alileta Christianity? Si ni Yesu?
Mm.
Na Yesu alikuja kuharibu kazi ya shetani.
Yes. Mm.
Kana tiguo?
Nĩguo.
Kũrĩ andũ ma mĩthingi-inĩ ya ũndũire wa kwao, misingi ya kwe, kama uko katika misingi ya tradition za kwenu haujakuwa Mkristo.
Mm. Yes.
Na ndio maana Biblia inasema Paulo alikuwa amefunzwa mpaka na Gamalieli.
Yes. Yes.
Tuhamwe.
Yes.
Gamalieli alikuwa nani? Alikuwa mwalimu mkubwa sana kwa Wafarisayo.
Mhm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jews, Paulo alikuwa amesoma kabisa katika tradition yao, alikuwa ameingia ndani sana. Mungu akajua huyu nitamtoa kwa sababu ameingia ndani sana, nitamtoa aingie ndani sana ya Ukristo ndio atoe watu wengi kwa shimo. Niguo kana tiguo?
Nĩguo.
Nĩguo.
Siku moja akakutana na nguvu za Mungu. Mpaka wakati utatoa miungu ya baba zenu kwa familia yako.
Yes. Ndio.
Yeah. Maundu mangĩ no nginya tweherie famĩlĩ-inĩ citũ.
Yes.
Ndio.
Mĩtharaba tũtirathiĩ kũguũria.
Sasa.
Nĩguo.
Twĩna Jesu.
Yes.
Yes.
Hatuendi kutembelea makaburi.
Eh.
Hatuendi.
Hapana, twathika mũndũ nĩ twariganĩrwo.
Oh yes. Yes. Hiyo imeisha.
Nĩguo.
Na kwanza mwenye unaenda kuangalia kwa kaburi, labda alikuwa mchawi.
Ehe. Ehe.
Ati o mwaka o mwaka nĩ tũthiaga.
Hapana.
Kufanya nini?
Mhm.
Amen.
Kuanzia leo usiende.
Amen.
Wewe ni wa Yesu.
Amen.
Wewe sio wa makaburi.
Amen.
Hiyo mambo ya kutembelea makaburi lazima ifike mwisho.
Yes. Amen.
Utatembea kwa makaburi ama utaenda kutafuta Mungu?
Tatafuta Mungu.
Tatafuta Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ati o Disemba 12, every tarehe 12 Disemba, soso alisema tufanyange hivi.
Amen. Ehe. Mm. Ehe.
Hapana.
Kuanzia siku ya leo tumenyamazisha sauti yote ya soso ambaye inatuelekeza kuabudu miungu.
Yes. Amen. The name of Jesus. Oh yes. Amen.
Hatutakubali tena kuabudu miungu, tutafuata Yesu.
Yes. Amen. Yes. Hallelujah.
Makiuga atia? Wakasema namna gani? Hawatafanya hivyo. Hata ile walikuwa wanamwaga.
Na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu.
Aha.
Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele tele
Walikuwa na chakula kwa sababu walikuwa wanatolea miungu nini? Damu na pombe. Ehe.
na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni,
Lakini wakati tuliacha kwenda kwa makaburi kila mwaka, sikia, wakati tuliacha kwenda kunyolesha watoto au kupeleka misaraba kwenda inaitwa kufanya nini?
Mhm. Ndio.
Kurugoria ya hiyo yote, si ni kweli?
kuoria mĩtharaba.
Yes.
Tulifanya nini?
Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumumiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati walifanya nini?
Waliacha
Waliacha, kwa sababu ile demon ilikuwa inapatiwa chakula na ilikuwa inawaletea mvua, iliacha kukula.
Ehe. Yes.
Ni agire gĩa kũrĩa na we gĩtiga kũmahe.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kucheza na maisha.
Amina.
Tutige guthaka na kĩ?
Na maisha.
na maisha.
Haya, malizia.
Nasi tulipofukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumumiminia sadaka ya kinywaji, je, tulimfanyisia mikate ili kumwabudu na kumumiminia na kumimina mamiminiko waume zetu wasipokuwapo?
Aha. Aha. Hiyo ni swali. Tũgĩka maũndũ macio athuri aitũ matiarĩ hau.
Mhm.
Githĩ tũgĩka ũguo athuri matiarĩ hau.
Hau. Mhm.
Koguo nĩ athuri metĩkĩrĩ.
Wĩtĩkĩre.
Nĩ athuri metĩkĩrĩ mũciĩ ũcio ũitagwo thakame.
Metĩkĩrĩte.
Mm.
No mathiĩ Wanatuachia shida.
Yes.
Ndio maana tuko hivi sasa.
Ndio.
Tuko na mashida, tuko na madeni, magonjwa.
Yes. Ndio.
Yaani unakuta watu, imagine watu wanatoa kafara za watu, human sacrifice, bila kujua.
Yes.
Unasikia mtu amepata mimba imechomoka imetoka kwa sababu katika familia kuna madhabahu inaitisha watu.
Yes.
Ya, huko ndiko kuthiaga. Hivyo ndivyo kulivyo. Unakuta mtu mwingine anakaa mimba inaharibika, anatolea miungu bila kujua.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima human sacrifice ifike mwisho, na tutaiondolea hapa kwa hii madhabahu.
Amen. Amen.
Tutadikiria siku ya leo madhabahu yote katika familia ambayo ni ya kutoa watu kafara lazima ifike mwisho.
Yes. Oh yes. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe. Na tukaribishe Mungu wa ukweli.
Amen. Amen.
Imefika mwisho.
Ndipo Yeremia akawaambia watu wote, wanaume na wanawake, yaani watu wote waliompa jibu lile, akisema, uvumba mliofukiza katika mji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu, ninyi na baba zenu, wafalme wenu na wakuu wenu na watu wa nchi, je, Bwana hawakuwakumbuka watu hao?
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Je, jambo hili halikuingia moyoni mwake?
Aha. Ngai ndonire maũndũ macio nĩguo mũrenda gũtua. Mũreciria Ngai ndamenyire ũguo mwekaga? Alikuwa na juu,
Anajua.
Najua.
ako na record ya vile watu wenu walifanya, babu alifanya, soso walifanya, walikuwa wanatoa watu kafara.
Yes. Ndio. Yes.
Tulikuwa unasikia wameroga, fulani ameroga. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
No kaigua wega muno ng'ania arogirwo nĩ ng'ania, guka wanyu niwe warogire fulani, soso wanyu niwe warutire fulani igongona, fulani ndiye alitoa fulani dhabihu.
Yes.
Bwana asifiwe. Na bado tunanyamaza.
Amen.
Lazima tuondoe hiyo madhabahu ili wewe ufanikiwe.
Amen.
Nasema ili wewe ufanikiwe, lazima hiyo madhabahu iondoke katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Madhabahu ya tradition ambayo imekamata maisha yenu lazima iondoke.
Yes. Ndio. Amen.
Ukiangalia katika kitabu cha Mark 7 verse 8, Bwana Yesu asifiwe. Mariko 7:8.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii mambo yote ni lazima iondoke.
Amen.
Ni kumena tumenete Ngai ũrĩa wa ma.
Yes.
Tumeachana na Mungu wa ukweli na ni lazima tumrudie siku ya leo.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutarudia Mungu leo, na madhabahu ya familia tuseme iondoke katika anga zetu.
Yes. Amen.
Kama soso walienda, guka alienda, sisi hatutaenda.
Ndio. Ndio. Amen.
Tumekomesha hiyo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema tutakomesha kuabudu miungu, tutakomesha katika familia zetu.
Amen. Yes. Amen.
Amen.
Lazima tutembee na baraka za Mungu.
Yes.
Amen.
Amen.
Anasemaje Mariko 7:8?
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Ehe. Ati ya Gikuyu haraka haraka. Aha. Microphone, microphone, microphone. Inasemaje? Tuthie uguo tuigananitie. Inasemaje?
Mũtiganaga na watho wa Ngai,
Mutiganaga na watho wa Ngai
mũkarũmĩrĩra kĩrĩra kĩa andũ.
kinya hau. Tuko pamoja?
Yes.
Mnaachana na sheria ya Mungu. Mnatumikia mĩhĩrĩga ĩnana, mĩhĩrĩga 10. Tuko pamoja?
Yes.
Tuhamwe.
Ndio.
Tunatumikira thathaiya thathaiya hizo.
Ngai.
Tuko pamoja?
Yes.
Tunatumikira karumazira. Yaani mnaachana na Mungu wa ukweli.
Ndio.
Mnaachana na Mungu wa ukweli.
Yes.
Mnafuata binadamu.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Lazima ujiulize, shida yangu ilitoka wapi? Hii shida yote niko nayo inatoka wapi? Nataka utoe miungu katika maisha yako.
Amen.
Kama kuna mtu alikuingiza, na imagine unaweza kuwa uko hapa na umewahi kwenda na kutoa hiyo mbuzi. Hiyo ni moja kati ya hatari kubwa sana, sababu ni miungu fulani uliinua.
Yes.
Hiyo ni miungu fulani uliinua katika maisha yako, na itakumaliza mpaka uishe. Enina gado hiyo ndĩrũgamagia ihiko.
Yes.
Hiyo miungu inamaliza ndoa, inamaliza kazi, yaani mikono yako inakaa bila chochote, unaondolewa chochote, maana umeinuliwa Mungu fulani madhabahu na Ngai wama agakwehere.
Yes. Akweherera.
Yaani wewe una operate without presence ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima hii miungu yote iondoke.
Amen.
No nginya Ngai ciothe ciehere.
Katika jina la Yesu.
Na
Katika jina la Yesu.
Ciehere.
ndio maana watu wa Israeli waliambia Yeremia, wakati tuliacha kufukizia hiyo miungu na kumwaga pombe, Na kuipatia hiyo mikate, tulipatwa na njaa. Ngoma inanagio, ngoma inanagio.
Gũthĩnjĩrwo.
Nĩgũthĩnjĩrwo.
Gũthĩnjĩrwo.
Yes, wakati umeichinjia, hata kesho itataka uichinjie.
Yes.
Leo itakauka.
Takauka.
Sema leo haipati.
Leo haipati.
Leo haipati.
Mutikiuge witire ũmũthĩ kuma ũmũthĩ
Kuma ũmũthĩ
Kuma ũmũthĩ
gũtirĩ kĩndũ ikona
gũtirĩ kĩndũ ikona
gũtirĩ kĩndũ ikona
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tutapatia Mungu wetu utukufu.
Yes.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
Yes.
Tukikubaliana, Mungu aliniambia hivi, mkikubaliana kwa madhabahu hiyo miungu itaondoka.
Ndio. Ndio. Amen.
Maana wengine miungu ilikuja bila nyinyi kujua, zililetwa na watu,
Oh yes. Kujua.
Yes.
Yes.
na nikio nginya wĩ kanitha ũmakaga waikaraga ũkĩyũragia thĩna wakwa rĩ nĩkĩ gwathire nini kulienda.
Nĩguo.
Sio wewe ulileta madhabahu, ililetwa na watu wa familia, na ndio maana unaota na hao watu wa zamani, ugakoraga nginya urarota na mundu wina hani.
Ndio. Yes.
Umeona watu walikuwa wamekatwa hivi, hizi vitu zote zimetokana na huku zimeanguka.
Ehe.
Unaota na hao ama nyoka ama tunyumba tule twa zamani. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo madhabahu yote iondoke. Ati inasemaje?
Katika jina la Yesu. Akawaambia, vyema, mwaikataa amri ya Mungu
Ehe. Mhm.
mpate kuyashika mapokeo yenu.
Mhm.
Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe.
Mhm. Aha. Nawe nasemaje?
Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye, niko kobani, yani wakfu kitu changu chochote kukupachacho kufaidiwa nacho huwa basi.
Mhm. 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 Okay. Amen. Ya yako inasemaje basi hiyo?
Mũtiganaga na mawatho ma Ngai, mũkarũmĩrĩra kĩrĩra kĩa andũ.
Mutiganaga na mawatho ma Ngai mukarũmĩrĩra kĩrĩra kĩa aha
Kĩa andũ. Jesũ agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩrĩ, ti itherũ mwĩna njĩra ya wara ya kũrega watho wa Ngai nĩguo mũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩanyu.
atia? Ehe. Ehe. Nĩguo mũrũmĩrĩre.
Kĩrĩra kĩanyu.
Aha.
Amu
Tuzime hiyo kwanza, inapiga kelele. Ehe.
Musa nĩoigire atĩrĩ, tĩa thoguo na maitũguo, ona akiuga handũ atĩrĩ, mũndũ wa kũnyarara ithe kana nyina arokua.
Ehe. Eh. Aroeka atia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tacokera hau. Mtiganagĩria
Amu Musa nĩoigire atĩrĩ, tĩa thoguo na maitũguo.
atia? So rudi nyuma kidogo. Mhm. Ehe. Hiyo ni basi.
10.
10.
Ah, rudi hiyo inasema mutiganagĩria
Jesũ agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩrĩ, ti itherũ mwĩna njĩra ya wara ya kũrega watho wa Ngai, naguo nĩguo mũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩanyu.
atia? Ehe. Ehe. Ehe.
Amu Musa nĩoigire atĩrĩ,
Ah, hau noho ngwendaga cokera hau ũthome wega rĩu.
Jesũ agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩrĩ,
Jesu akaendelea kuambia,
ti itherũ mwĩna njĩra ya wara ya kũrega watho wa Ngai
mko na njia ya ujanja ya kukataa sheria ya Mungu
nĩguo mũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩanyu.
nĩguo mũrũmĩrĩre tradition, ndio mufuate tradition. Tuko pamoja?
Yes.
Sema hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
Mpaka utolewe katika misingi ya familia.
Amen.
Familia zenu walikuwa wana worship demons.
Ndio.
Familia yenu imefunganishwa na misingi ya kiuchawi.
Amen.
Kuna mapepo katika familia yenu inawafuata.
Yes.
Hawa watu ni watu wamebarikiwa.
Ndio.
Nyinyi ni watu wamebarikiwa, lakini mumevunjavunjwa na mizimu katika familia na demons katika familia zenu.
Amen. Yes. Ikweli.
Hii ndio kitu imetuzuilia.
Ikweli. Yes.
Mmepelekwa mpaka kwa kaburi, mnaambiwa mnaenda kwa sababu mliambiwa mkutanage kila mwaka.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Baba alisema, yes, hatukatai, lazima tutii.
Ndio. Eh. Yes.
Ni kweli, lakini kama tunatii sheria ambayo sio ya Mungu, hiyo tuachane nayo kuanzia leo.
Yeah. Ehe. Ehe.
Yes.
Amen.
Wacha kufuata watu wakienda kwa makaburi.
Amen. Amen.
Tuhamwe, nasema hivi, wacha kufuata watu wakienda kuabudu kwa makaburi, ati tumeenda kukumbuka fulani.
Yes. Ndio. Ndio. Oh yes. Ehe.
Hiyo sio Mungu.
Yes.
Ngai nĩ wa arĩa me muoyo, ti wa arĩa makuĩte.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sio Kila mahali unaenda unakula, sio kila mahali unaenda unakunywa.
Eh.
Yes.
Amen.
Kuna chakula zingine zimetolewa demons, na ndio maana unaona watu wanapitia challenges.
Oh yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Hebu tuangalie Second Chronicles, Mambo ya Nyakati, maũndũ ma matukũ ma tene, wa kerĩ 15 verse 1. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu? 15 verse 1, Second Chronicles 15 verse 1. Gani hiyo?
Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi,
Akasemaje?
naye akatoka ili amlaki Asa.
Ehe.
Akamwambia, nisikieni ee Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia Mungu yu pamoja Aha.
Nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu.
Ehe. Hebu sikia vile maandiko inasema, Mungu atakuwa pamoja na nyinyi wakati mtakuwa pamoja.
Na yeye.
Ate inasemaje hiyo? Tuko pamoja?
Yes.
Inasemaje? Mambo ya Nyakati, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Haya, tuendelee.
Naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi, mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu
Lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
mko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja?
Ndio.
Mkimwacha.
Atawaacha nyinyi.
So kuna wakati tunaacha Mungu, tunafuata tradition za kwetu.
Ndio. Yes.
Tunaelewana?
Ndio.
Yes.
Verse 3, kuna wakati
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
sikia.
Lakini walipogeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Ehe. Kikuyu verse 3.
Kwa ihinda iraya Isiraeli matũũraga matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma.
Kwa ihinda iraya Israeli walikuwa na Mungu ambaye si wa ukweli.
Ningĩ
Sasa hapo ndipo nataka ujiulize, Ngai yule ndinake ni wama?
Mhm.
Yule Mungu niko naye ni wa ukweli? Tuko pamoja?
Yes.
Hapa ni lazima ujiulize swali, mbona nikimuita haitiki? Amen.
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 Mbona nikimulilia hasikii kilio changu? Huyu Mungu ni wa ukweli?
Yes.
No arutire Ngai gwitũ. Mtoto angalie. Sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nani alitoa Mungu kwenu?
Mm.
Amen.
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 Nauliza, nani alitoa Mungu kwa familia yenu? Sababu kama hakuna Mungu, kuna mtu alifanya nini?
Nilitoa.
Kuna mtu alimtoa?
Yes.
Kuna mundu wekire atia?
Wamũrutire.
He mundu waingatire Ngai kwanyu?
Eh.
Hamuna Mungu, lakini wewe umejitolea kabisa, lakini kwa sababu neno la Mungu ni takatifu, anasema mpaka kizazi cha ngapi?
Ndio. Ndio.
Cha nne.
Cha nne.
Sasa wewe unaabudu Mungu, lakini amefunga milango kwa sababu baba, nyanya, babu waliotoa Mungu katika familia. No warutire Ngai kwanyu? No warehire Ngai ng'eni kwanyu?
Ndio.
Nani alileta Mungu mgeni katika familia? Nyoka ti Ngai.
Mm.
Nasema nyoka si Mungu.
Yes.
Yes.
Usidanganywe.
Eh.
Mm.
Hapana, nyoka si Mungu. Huwezi abudu nyoka eti useme itakuletea bahati, bahati mzuri.
Yes.
Hapana, huwezi lete paka, huwezi lete panya, no mite Ngai.
Mhm. Ndio.
Huwezi weka irisi kwa nini? Kwa kiuno useme ati ni Mungu.
Kiuno. Mm. Yes.
Kuu ni kunyarara Ngai.
Nĩguo.
Cokererai Ngai.
Yes.
Amen.
Cokia Ngai family-inĩ.
Yes.
Oh yes.
Wewe ndiye utatumika
Yes.
Yes.
kurudisha Mungu kwenu.
Yes.
Ndio.
Mateso ifike mwisho,
Eh.
Amen.
maana Biblia inasema
Yes.
Yes.
mateso haitarudi tena mara ya pili.
Yes.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Kari kiguthiaga ni nini inaendelea?
Mhm.
No warutire Ngai kwanyu, sababu lazima kuwe na mtu.
Nĩguo.
Yes.
Hii kuteseka, mnateseka, watu wote wanapitia shida moja.
Eh.
Ndio.
Kuna kamwanya kalifunguka kakatoa Mungu katika familia.
Yes. Ndio.
Situkubaliane leo, tucokie Ngai mĩciĩ, turudishe miungu, Mungu wa ukweli kwetu familia, tutoe miungu.
Amen. Nĩguo. Amen.
Yes.
Amen.
Nĩguo kana tiguo?
Nĩguo.
Nĩguo.
Mnataka hivyo?
Yes.
Tucokie ũ?
Ngai wa.
Ngai wa ma.
Tucokie Ngai wa ma mĩciĩ itũ, tondũ nĩma Ngai nĩeherire.
Yes. Eh.
Nĩguo.
Gũtirĩ ũrĩa ũngĩũkĩraga rũcinĩ ũgathiĩ wĩra ũgacoka ũtarĩ kĩndũ. Hakuna vile unatoka kwako kwa nyumba unazunguka unarudi bila kitu. Hapana, Biblia inasema anabariki watu wake wakati wamelala.
Yes.
Yes.
Tuko pamoja?
Ndio.
Yes.
Anabariki watu wake wakati wako kwa usingizi. Lakini sisi tunaenda asubuhi, tunarudi jioni, tena usiku tukiwa hatuna chochote. Tunateseka kama watu wa kawaida.
Yes.
Hata watu wa dunia wanakaa maisha mazuri kuliko sisi.
Ndio.
No weheririe Ngai kwanyu. Nani alitoa Mungu wa ukweli kwenu? Nataka turudishe Mungu wa ukweli.
Amen.
Tukitembea tuwe na ushuhuda ya kwamba kwetu kuna Mungu wa ukweli.
Yes. Amen.
Gutha gutha jirani mwire okire. Gonga gonga jirani mwambie amuka. Amuka usikie neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ambia jirani amuka.
Yes.
Uigue kiugo giki.
Amka.
Huu ni upanga unapita katikati, labda ni wewe. Ulienda kwa nabii mtume akakwambia lete, lete, ninasikia simba wa Yuda akifanya nini?
Yes. Akinguruma.
Na akiguruma anaitisha goima. Sasa ukapeleka nini?
Kuku ya redi.
Kuku ya redi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo kuku ya redi ni Mungu ulikuwa unatafuta. Labda huku juu.
Ikujua.
Si ni kweli?
Yes.
Atiriri, hii miguu imeingia imeenda kwingi, si ni kweli?
Wengi.
Lakini hakuna mtu anasemanga ndigethita kwa mundu mugore tigo githie kwa mchawi. Hakuna mtu anasemanga hivyo.
Hakuna.
Sisi wote tunaendaga kukutana na nani? Na Mungu. Ugakora wakora karomanzira.
Yes.
Wakora ni wingatire Ngai kwanyu. Si ni kweli?
Nĩguo.
Yes.
Bila kujua.
Kujua.
Sasa Mungu wa ukweli ni huo tumesoma. 17 verse 3 ya John. 17 verse 3 ya
John.
tuko pamoja?
Yes.
Nataka hiyo tusomewe na wazee. 17 verse 3 ya John. Ni gani inalia? Ni yangu ama ni gani? Mwenye ako na mic azime. Haya. 17 na John ufanye hivi. Uchukuage na mic. Nataka ujifunze kusoma nini? Biblia. Sawa, niko leo ndio aligana nigukwira. Kathini ni akwirire. Ulimwambia? Na wewe ngoja udirikanie. Mungu ulielewa vile Mungu alisema kukuhusu? Viboko takatifu tayarisha. Viboko? Verse 3 inasemaje?
Verse 3. Na uzima wa milele ndio huu,
Uzima wa milele ndiye huu. Upi?
wakujue wewe Mungu wa pekee,
Tuko hapo. Wakujue wewe
Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma mtuma.
uliye aliye wewe na mjue Yesu Kristo aliye.
Kuma.
Kwa hivyo Mungu ya maji haitakusaidia. Tuko pamoja? Miungu ya milima haina uwezo. Miungu ya nyoka haina uwezo. Hii yote tunafagia yote, tuiondoe kwa maisha yetu na kwa familia. Si wewe unajua historia ya familia yenu? Labda ulikuwa unasikia soso, guka. Ni kweli? Nyanya, babu, kulikuwa kunaenda. Si ni kweli? Hiyo ni miungu iliingia katika familia na ni lazima tuiondoe katika familia zetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No nginya twike atia?
Tweherie.
Tweherie ngoma ciothe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Kwa hivyo tuendelee na hiyo Second Chronicles. Nikumalizia tunamalizia. Sawa, tuendelee.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuwa na kuhani, lakini sio kusema hakukuwa. Walikuwa, lakini walikuwa busy.
Yes.
3 10 480 770. Funga jicho moja, maana simba ameanza kuguru.
Kuguruma.
Sio ati hakukuwa.
Walikuwa wira na walikuwa tena wanahubiri na wanatoa jasho, lakini walikuwa wanaelekeza watu kwa mashimo.
Ndio. Yes. Shimo.
Turudie Mungu wa ukweli, turudie Mungu wa ukweli, tuachane na vituko na sarakasi, hiyo haitatusaidia.
Amen. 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 Yes.
Lakini kwa jina la Yesu mambo itabadilika, sio kwa jina la mtu, kwa jina la Yesu mambo yote itabadilika.
Yes. Amen. La Yesu. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna wakati Israeli walikaa bila Mungu wa ukweli, bila Mungu wa ukweli, wakalilia Mungu, na hapo alipomlilia naye alifanya nini?
Amen. Ndio. Yes. Wa ukweli. Oh yes. Ndio.
Aliwageukia.
Ukiangalia katika kitabu cha Judas 1 verse 4, Judas, na mwingine afungue Galatians 1 verse 6, Judas 1:4. Haya, aliye karibu Judas na kule mwisho ndio yake alikuwa gwithe toka mwisho kabisa. Na ti Judas mũici wa ka kĩrĩa wake mũici wa ti wa karati ĩtiguo ti mũici wa asa rĩu rĩandĩkĩtwo nĩ Judas brother yao. Yeah, hebu tusimame hapo. Ilikuwa imeandikwa na nani? Na Judas ndugu ya nani? Ah? Hey, ngojeni, ngojeni. Ilikuwa imeandikwa na Judas ndugu ya nani? Yeah. Ate? Ateo. Ate brother yao. Guy, Mwathani nimeomba msamaha kwa hawa watoto. Ũromahe kiugo kĩingĩre thĩinĩ wao. Maumĩte ndemwe na Jesu Kristo. Tuko pamoja ama hatuelewani?
Yes. Kwa pamoja.
Ona rĩu mũrĩona ũrĩona nganja.
Mm-hmm.
Ona rĩu mũrĩona nganja.
Raja.
Ibuku rĩa Judas rĩandĩkĩtwo nũ? Brother ya Jesu wetagwo Judas. Tũtiraria ũhoro wa Turesara. Tũtiraria ũhoro wa ũ? Wa Turesara wa Jesu. Aca. Tũraria ũhoro wa brother yao. Hĩ, anga nĩ ndĩkĩmũrehera kĩrĩa. Mũrarigwo kaĩ kũrĩ brother ya Jesu wetagwo Judas. Iyo hamuciki. Hau nĩndĩramũte nĩ mũrora, si ndio?
Eh.
Poleni sana. Poleni sana. Nĩ ũcio, nĩ ũcio. Nĩ wega gũikaraga wĩ kĩ
Wĩharĩirie.
wĩharĩirie. Inasemaje? Nani yako hapo karibu?
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu.
Ehe. Ni gani unasoma?
Yuda 1
Ehe.
mstari wa 4.
Sawa. Ehe. Na gakoragwo ge karatathi gaka. Nĩ mwanyita ũhoro ĩ? Ĩĩ, ũmenye gũciaranĩrwo na mũndũ mũnene ti kuga no ũtuĩke kana tiguo?
Nene.
Mũndũ okire ena destiny yake.